Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa hili gazeti haliwezi kuvumiliwa kwa sababu linamtukana sana Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake. Tutapambana nalo. Mimi binafsi nitapambana nalo kupitia vyombo vyangu vya habari na kupitia press conference. Nitapambana na hili jarida na nitapambana na hao wote wanaotumika kupeleka uongo kwenye hili jarida. Niliwahi kuambia kwamba Zitto Kabwe ni mwandishi wa jarida la The Economist, ni mwandishi wake na Bloomberg. Kwa hiyo wana kazi ya kupotosha mambo ya uchumi, mambo ya utawala na vitu kama hivyo, ili rais wetu aonekane afanye kazi, aonekane afanye kazi. Haiwezi kukubalika. Haiwezi kukubalika. Naomba Watanzania wote kwa pamoja, mlioko nje na ndani, tuungane. Tuungane kumsaidia rais wetu. Mimi ni mwanaharakati. Wakati mwingine huwa natamani nikae bila kuongea kabisa, kwa sababu nikiongea watu wanadhani labda mimi ninatumwa. Mimi situmwi na mtu. Lakini ukipita kwenye mitandao ya kijamii, ukipita kwenye baadhi ya watu wanachozungumza, wanavyomkashifu rais wetu, wanavyomdhalilisha rais wetu na serikali yake, mimi roho inaniuma. Na roho ikiniuma, Mungu huwa ananituma nenda kaongee. Na ninashukuru sana Mwenyezi Mungu ameanza kuwaonesha njia Watanzania wote. Nayo yaongea yote Watanzania 98% wananiunga mkono. 2% tu ndo sasa hivi bado hawajanijua ninachokifanya. Lakini mimi nina nia njema sana na nchi yangu. Siko hapa kumdhalilisha mtu. Nina nia njema na nchi yangu kama walivyo Wachina baadhi wanavyopenda nchi yao, kama walivyo Wamarekani wanavyopenda nchi yao. Labda sasa hivi tushauri tu kwenye mashule ya msingi kuanzia chekechea mpaka shule ya msingi sekondari, ufundishwe uzalendo. Wakitoka hapo waende JKT wanakutana na uzalendo. Wimbo wa taifa wa Tanzania uimbwe kila shule ya Tanzania. Huo wimbo uimbwe. Mungu ibariki Tanzania, uimbwe kuanzia chekechea mpaka la saba, form 4, 6 mpaka vyuo vikuu. Huu wimbo wa taifa na uzalendo uimbwe na ufundishwe, kwa sababu unapokuwa na kizazi na mtu kama Zitto, yeye anaombea kila siku nchi ikose misaada, na wakina Nyalandu wameungana humo, kina Mbowe hao sio Watanzania. Tanzania tukikosa misaada wao wanafaidika nini? Kuna wengine waliwahi kuwa viongozi wa taifa hili. Rais Magufuli ana miaka 3. Sihitaji kuyarudia kwa sababu msemaji wa serikali alishaongea. Amefanya vitu vikubwa, miradi mikubwa mikubwa sana iko mitatu. SGR, Sigras Gorge na barabara njia 8. Ameleta ndege. Dar es Salaam sasa hivi inajengwa lami tupu kila sehemu unakwenda. Sasa wao hawa wapinzani wake na walioko ndani ya chama chake na walioko ndani ya nje ya chama wameungana, wanataka kumkwamisha, kumpa frustration ashindwe kukamilisha miradi yake. Kwa sababu moja ya mbinu chafu za wanasiasa, wakiona rais huyu spidi yake ni kubwa, wanatafuta namna ya kumpindisha pindisha, kumdhalilisha, kumkatisha tamaa ili ashindwe. Na mimi namwambia na kumshauri rais wangu Magufuli, tunakuunga mkono wa Tanzania wengi mno, na mimi naongea na Watanzania wa nje na ndani. Napokea simu nyingi, napokea ujumbe mwingi, watu wanakuunga mkono na wanakupenda sana rais wangu. Achana na wapotoshaji hawa, tuachie sisi wanaharakati, tutapambana nao, tutapambana nao vizuri. Wewe endelea na kazi zako tu, sisi tutapambana nao hawa wahuni hawa. Tutapambana nao tu. Wewe waletee Watanzania maendeleo ili ukisha staafu wakukumbuke. Na watakukumbuka kwa sababu unafanya vitu vikubwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.